Tunamshukuru Mungu wetu kwa nafasi aliyotupatia ya kukutana tena katika chumba chetu cha maombi. Kwa kweli sifa na utukufu vimrudie yeye. Ni yeye pekee ndiye aliyetuwezesha tena katika siku ya leo kukutana, na hivyo tunamrudishia sifa na utukufu. Nashukuru kwa ajili ya huduma iliyopita. Nishukuru kwa wote ambao tumehusika katika huduma. Bwana atubariki sana. Katika juma hili Mungu amenipa kibali cha kuzungumza na watumishi wenzangu kuhusiana na neno lake la uzima. Na sasa katika juma hili natamani tujifunze tu kitu ambacho Bwana anahitaji tukijifunze, lakini pia kukielewa katika mwendo wa maisha yetu ya kiroho tunapokuwa tukianza, tunapokuwa tukiendelea katika maisha. Na somo ambalo tutajifunza katika juma hili ni somo ambalo linasema gharama ya kubadili utambulisho. Gharama ya kubadili utambulisho. Hilo ndilo somo ambalo tutajifunza katika juma hili, na somo hili limejengwa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 32. Mwanzo sura ya 32 na lile fungu la 27 na 28. Biblia inasema, akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Fungu la 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Hizo ndizo aya ambazo tutatafakari kwa neema ya Bwana. Bwana atuwezeshe kuzielewa kwa kadri apendavyo yeye. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema. Umetupatia nafasi ya kukutana tena katika chumba hiki cha maombi kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunaomba utusaidie kutenda yote, maana tunapoisikia sauti yako asubuhi, siku kwa siku, tusaidie kutenda kama upendavyo. Na asubuhi ya leo naomba uwe nasi, unitumie hata mimi, nisionekane mimi, bali neno lako lionekane kwa watoto wako. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Kama nilivyosema kwamba katika juma hili tutajifunza mada inayosema gharama ya kubadili utambulisho. Gharama ya kubadili utambulisho wako. Katika Mwanzo hii sura ya 32 kuna mambo kadhaa ambayo yanatokea. Lakini kabla ya kuendelea kuweka mizizi katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 32, ninaamini ya kwamba watu wote tulioko katika grupu hili, kisa cha Yakobo ni kisa ambacho si kigeni katika masikio ya watoto wa Mungu. Miongoni mwa visa ambavyo vimeendelea kusimuliwa na kusimuliwa mara kwa mara na zaidi vimerudiwa na kurudiwa ni miongoni mwa kisa cha wazee wa imani, mmoja wao akiwa ni Yakobo, nasema baba wa imani. Na katika juma hili tutaangalia kwa makini namna ambavyo kisa hiki kinaweza ikatusaidia tunapokuwa katika mwendo, katika safari ya maisha yetu ya kiroho.
Tukimngoja Bwana ambaye tunamtegemea na kumtumaini kuja kutuchukua katika maisha na kutoa katika maisha ya ulimwengu huu. Labda kwa ufupi, katika juma hili tutaangalia sana na kujikita sana kutazama maisha ya mtumishi wa Mungu Yakobo, ambaye kutoka kwake tunapata makabila 12, ambaye kutoka kwake tunapata ahadi kubwa na tunapata dira ya namna gani ya kuweza, ya namna gani sisi tunaweza tukaishi katika ulimwengu huu, lakini bado tukawa waaminifu katika safari ya maisha ya kiroho. Tutaangalia maisha ya mtumishi wa Mungu Yakobo, jinsi gani yanawiana na maisha yetu katika ulimwengu huu wa sasa. Maana katika wazee wa imani au baba wa imani wale watatu, miongoni mwa mtu ambaye ameishi maisha ambayo yanapatana na sisi, mojawapo ni Yakobo, ambaye aliishi maisha ambayo kila mwanadamu au walio wengi, wanadamu walio wengi wameyaishi, kuanzia kuzaliwa kwake hadi anapofunga safari yake ya maisha akiwa amelala. Maisha yake tunaweza tukajifunza kitu kwa wacha Mungu wa leo. Katika sura hii ya 32, Biblia inaandika katika kitabu hiki ya kwamba baada ya mizunguko ya muda mrefu ya Yakobo, baada ya safari ndefu ya maisha ya Yakobo, hatimaye Yakobo akiwa katika safari ya kurudi kutoka katika nchi aliyokuwa amekimbilia ya maficho na kurudi, anaporudi katika safari ya kurudi nyumbani kwao katika nchi yao alikokuwa amezaliwa. Katika sura ya 32 ndiyo sura pekee ambayo ina katika kitabu cha Mwanzo au katika historia ya maisha ya Yakobo, pamoja na Bwana kusunguka, pamoja na Yakobo kuzunguka muda mrefu, sura ya 32 ndiyo inatoa hitimisho la maisha mapya ya Yakobo, kutoka kuwa mtumwa hadi kuwa kutawazwa rasmi kuwa taifa, kutoka kuwa mtu asiyejulikana hadi kuwa mtu anayejulikana, kutoka kuwa mtu ambaye hakufaa hadi kuwa mtu anayefaa, kutoka kuwa mtu ambaye maisha yake hapo awali yalikuwa ni giza na kuwa maisha yenye nuru. Tunapoipitia historia ya mzee huyu Yakobo au maisha ya Yakobo, tunahitaji tujifunze kitu katika maisha yetu leo tunapokuwa katika safari ya maisha ya mbinguni, katika safari ya kuelekea mbinguni. Na ujumbe mkuu katika somo hili ni kwamba Mungu wetu anaweza kufanya zaidi ya kawaida, zaidi ya kawaida. Na katika masomo haya tutajifunza mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kwamba haujasahaulika bado. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na sisi katika safari ya maisha yetu ya kiroho. Labda kwa kwanza tu tutaanza na historia fupi ya maisha ya Yakobo. Unaporudi nyuma katika kitabu hiki cha Mwanzo, na hasa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 25, 24, 25, utagundua kuna kisa cha ajabu na cha pekee cha maisha, cha mianzo ya maisha ya Yakobo. Katika sura ile ya 25, baada ya safari ya mzee wa imani Ibrahimu na baada ya safari ya mzee wa imani Isaka, tunakutana na kisa kizuri cha wazaliwa, kisa kizuri cha Yakobo, ambapo katika sura ile ya Mwanzo 25 mstari wa 19 Biblia inasema, hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu alimzaa Isaka. Ibrahimu alimzaa Isaka.
Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami. Fungu la 21, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkuu atamtumikia mdogo. Na siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Kuzaliwa kwa Isaka. Maisha au kuzaliwa kwa Isaka na Esau ni matokeo, wanatokea katika tumbo ambalo lilikuwa halijashika mimba kwa muda mrefu. Mama yake Esau au mama yake Yakobo, mama ambaye alipitia wakati mgumu wa maisha ya ndoa. Kama tunavyofahamu katika jamii yetu leo, tunapokutana na kina mama au na ndoa ambayo inapitia masaibu kama haya aliyoyapitia mama yake Esau, mama yake Yakobo, tunajua ni wakati gani wanaopitia kina mama ambao hawajapakata watoto. Unajua, unapokuwa umejifungua, unapokuwa na watoto, huwezi ukaelewa uchungu ambao anaupitia mwanamke aliye katika miaka 5 ya ndoa bila kupata mtoto. Huwezi ukaelewa, na unaweza ukawa ni rahisi tu kusema ya kwamba jamani, jipeni moyo, Bwana atakukumbuka, Bwana yuko pamoja na sisi, Bwana anatulinda, Bwana atakupigania. Ni rahisi kusema hivyo ikiwa unao watoto, ikiwa haupitii changamoto kama hii. Isaka akiwa na umri wa miaka 66 ndipo Bwana anajibu ombi la kupata watoto. Lakini vitu ambavyo natamani tu vielewe vizuri kwamba Yakobo kuzaliwa kwake ni matokeo ya maombi ya muda mrefu ya familia hii kupata mtoto. Kama tunavyofahamu, wanandoa wengi wanapoingia, matazamio yao ni kupata watoto, lakini pale inapotokea sivyo, nini kinaendelea? Na hapo tunapata funzo moja ya kwamba Bwana yupo kazini, Bwana yuko pamoja na sisi, na Bwana yuko pamoja na sisi kwa wakati wake hutenda yanayompendeza yeye kuliko yanayotupendeza sisi. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yakobo, maisha ya uzaliwa wake au kutokea kwa Yakobo ni majibu ya kilio cha mama yake aliyekaa muda mrefu bila kupata watoto. Katika mianzo ya kuzaliwa kwake inatokea katika tumbo lisilokuwa ambalo halikuwahi kupata mtoto tangu maisha yao ya ndoa. Lakini jambo la pili, katika mianzo ya maisha yake, kuzaliwa kwa Yakobo kunaleta ghasia kwa ndoa hii, kuzaliwa kwao. Kama tulivyosoma katika aya hizi ni kwamba Isaka au mama anaposhika mimba baada ya maombi ya muda mrefu, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye wakati wa Bwana unapofika, baraka za Bwana zinapomfikia mama huyu zinageuka kuwa taabu kwa mama huyu. Unajua kuna wakati fulani hatumwelewi Mungu vizuri katika maisha yetu ya kila siku. Huyu mama alipokuwa akiomba, baraka ya kupata mtoto, na ndio maana tunasema ya kwamba ngoja wakati wa Bwana ufike. Unapofika, Bwana anapotenda kwa wakati wake, hilo ni jambo jema, kwa sababu Bwana yeye ndiye anayejua vizuri. Huyu mama anapoomba, aliomba kwa muda mrefu na Bwana akampatia baraka, akafungua tumbo lake. Kuna nyakati zingine Bwana, mibaraka ya Bwana inafungamana na maumivu, inafungamana na maumivu. Unajua, tunapomwelewa, tunapomwendea Bwana katika maombi, kuna wakati fulani tunapokuwa tukiomba, Bwana nipatie watoto, Bwana nipatie watoto, au Bwana nipatie kitu fulani. Wakati fulani tunakaa hatumwelewi Mungu jinsi anavyotenda vizuri. Kuna nyakati fulani Bwana anaruhusu baraka zake zije na maumivu ambayo yatatufanya kuuliza zaidi kwamba Bwana unahitaji nifanye nini katika hili. Kuna nyakati fulani hizo. Tukichukulia habari ya watoto, kuna wakati utaomba watoto na Bwana atakupa watoto, lakini watoto wale watakuwa ni wakorofi. Watoto wanaweza wakawa ni pasua kichwa katika familia yako. Je, unapopata watoto wa aina hiyo, unakumbuka kumuuliza aliyekupatia au unaanza kumlaumu aliyekupatia watoto? Bwana anapokuletea baraka, ambapo unaziomba baraka za biashara, halafu unakutana na upinzani mkali katika biashara, je, unakumbuka kumuuliza uliyemuomba au unaendelea mbele katika kumlaumu? Na maombi yako yanakuwaje unapoenda mbele za Bwana pale unapokutana na changamoto katika baraka ambazo Bwana amekupa? Unapoomba juu ya jambo fulani, juu ya ugonjwa, alafu maumivu yakazidi katika ugonjwa. Unapoomba juu ya afya njema, halafu afya ikageuka kuwa tatizo, ikawa ni ugonjwa, unaendaje mbele za Bwana unapoenda kuomba? Huyu mama, maisha mianzo ya kuzaliwa kwa Yakobo, kumbuka hatua ya kwanza, Yakobo anatokea katika tumbo ambalo halikuwahi kubeba mtoto ndani yake, lakini bi yake, mimba yake Yakobo au mimba ya Esau na Yakobo ilikuwa ni mgogoro mkubwa kwa huyu mama. Unaposoma katika lile fungu la 21, Isaka alipokuwa mwenye miaka 40, 21, alimwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa ni tasa, na Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kama mimba ndio ziko hivi. Unajua, unaweza kuwa unaomba kitu wakati hujakijua vizuri hiki kitu kinafananaje. Kwa hiyo mama, kwa sababu hakuwahi kushika mimba na hakuwahi kuwa na mtoto tumboni, maisha yake ya kwanza alipokutana na kitu kama hiki kilimtia hofu. Na ndio maana unasikia anasema ya kwamba Yakobo, unajua inaweza kuwa ni rahisi kuulizia tu biashara inaenda vizuri, biashara inaenda vizuri. Unaona jinsi watu wanavyofanikiwa pasipo kuuliza jinsi gani wana struggle kufikia hayo mafanikio, na pale unapoingia ndio unagundua ya kwamba kama biashara ni hivi, ni heri nibaki kuwa masikini. Huyu mama hakuwa amepitia maumivu, na huenda alikuwa anatia moyo wengine juu ya uzazi wao, lakini anapokutana na changamoto kama hii, anasema katika fungu la 22, nasema kama ikiwa ndio hivi habari ya mimba, kuishi kwangu kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Pointi tu ya msingi ni hii: baada ya kukutana na changamoto ya ujauzito, maumivu makali katika ujauzito, badala ya kulalamika, huyu mama alienda kupiga magoti kumuuliza Bwana kwamba hivi hii baraka yako ndivyo inakuwaga hivi au kuna changamoto? Lakini jambo la pili, la tatu ambalo natamani tuanze nalo, na katika utangulizi huu hapa juu unasikia Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Sio mke tu aliomba kwa ajili Isaka, huyu mwanamume alishiriki kikamilifu kumuuliza Bwana. Kuna baraka ambazo Bwana anahitaji tushiriki katika kuzitafuta. Isaka anamwomba Bwana kwa ajili ya mkewe ili apate mtoto, na Bwana anasikia sauti na maombi ya Isaka, anamwitikia, na anapomwitikia Isaka anampa hii baraka mke wake. Kumbuka Isaka haombi kubeba ujauzito, lakini anaomba kwa ajili ya mkewe wapate watoto. Sikiliza, Bwana anahitaji tujifunze kidogo kuhusiana na visa hivi na kisa hiki.
Na Mungu anapofungua mlango, nani mke wake, mke nani mke wa Isaka anapata mimba, lakini mimba yenye changamoto. Kuna nyakati tunapokuwa tukiomba baraka za Bwana zinapokuja zinatutesa. Kuna wakati fulani hatumwelewi Mungu jinsi anapojibu maombi yetu, tunaanza kumlaumu. Tunapokuwa wakati fulani Bwana anapojibu maombi yetu, tunaanza kulalamika tena, kama ni hivi. Ni kweli unaweza ukaomba afya, lakini jibu la Bwana ikawa ni ugonjwa. Unapopata ugonjwa, unaomba vipi kwa Bwana? Je, ule ugonjwa unakurudisha kwa Bwana au ndio unakusukuma mbali kwa Bwana? Unapoomba mafanikio katika biashara, biashara ndio unafilisika. Unapofilisika, je, unarudi kwa Bwana au unasema kama ni hivi ninaacha imani? Unapoomba kwa ajili ya kazi ndio unakosa, unafukuzwa kazi. Unapoomba kupandishwa cheo ndipo unafukuzwa kutoka katika cheo. Je, kufukuzwa kwako kuna kurudisha kumuuliza Bwana au ndio kunasema kama ni hivi ninaacha imani? Yakobo au mke wa Yakobo anapokutana na changamoto ya ujauzito ambao hakuwahi kupata na hakuwahi kubeba mimba, mimba ilimpa changamoto. Ilipompa changamoto moyoni akasema kama ni hivi kuishi hakufai, lakini hakuishia hapo, akaenda kumuuliza Bwana juu ya hili. Bwana atusaidie tunapokuwa tukianza masomo haya, atusaidie maisha yetu kujifunza namna gani wenzetu waliishi na namna gani Bwana walimwandama Bwana katika maisha yao. Mungu atubariki. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Tunaamini uko nasi, kaa pamoja nasi, tuwezeshe. Kuna nyakati fulani hatukuelewi pale unapotujibu katika maombi yetu, na wakati fulani tunaishia kulaumu na kulalamika badala ya kurudi kukuuliza wewe tuliyekuomba. Tusaidie kukuelewa na kukufahamu vizuri, maana ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.